Lake gumu, alafu relax, asitafute knockout,
Kabisa, kwa sababu amejaribu kumforce knockout imeshindikana. Kwa hiyo raundi ya mwisho na isitoshe raundi nyingi amechukua Mwakinyo, kwa hiyo hiyo asitake kumforce.
asiforce, relax, arudi kwenye jab.
Relax kwa sababu tayari ubondia kaja kumaliza.
Nafasi ya knockout ikitokea basi ataichukua, lakini asiwe na papara ya knockout sasa hivi kwa sababu hana sababu ya knockout.
Kabisa
Na guard zake naona Mwakinyo zimekaa vizuri, asitoke katika guard zake kama mnavyosema, na nadhani Watanzania watakubali. Watu wanaangalia kwamba fight aliyoona dhidi ya Tina Mpei ni kitu kingine kabisa. Hassan Mwakinyo anaonyesha nini ambacho anakifanya, lakini anatakiwa awe na umakini wa hali ya juu, na upande ule wa kulia unaonekana kabisa bondia huyu hataki aguswe, kwa sababu tunaweza tukaona yale ya Tony Rashid.
sana. Mimi kwa upande wangu naona hii anavyocheza Mwakinyo si sahihi, kwa sababu raundi zote Mwakinyo nyingi amescore, ilikuwa na haja raundi ya mwisho kucheza hii open, inaweza katokea bahati mbaya, kwa sababu kashachukua acheze tu kwa kumaliza, kwa sababu bondia kaja kumaliza. Kama kamkosa ya kwanza mpaka 11 hawezi kumpata raundi ya mwisho, sababu akili yake na psychology Kayembe kaja kwa ajili ya kumaliza.
Na kama kawaida yenu mkiendaga ugenini huwa mnasema lazima mpate ushindi kwa kitu kinginecho, na kiushindi ni knockout tu, haiwezekani kitu kingine.
Kabisa, ila kwa huyu bondia kwa sababu ni ana muda kidogo hajacheza fight na Mwakinyo yupo na rekodi nzuri, kwa hiyo anaamini akimaliza naye tu yule mkongo lazima atapanda.
Huyu Mkongo ametoka kucheza pambano miezi miwili alikuwa na pambano, kwa hiyo sivyo kama Watanzania walivyokuwa wakijua kwamba aonekane kwenye box work sijui na vitu gani tayari. Na jana alithibitisha kocha wake fight yake haikuingizwa, lakini alikuwa katika pambano, na ndio maana unavyoona uvumilivu ni wa mtu ambaye alikuwa na pambano karibuni.
Fight yake haikuingizwa sio? Okay. Sasa. Ya, sasa.
Hauwezi ukawa na uvumilivu hivi, bila shaka unalijua.
Ana conditioning nzuri sana.
Sasa.
Mtu ambaye ana conditioning nzuri hangekuwepo raundi hii kusema kweli. Combination nyingi nzuri sana za Mwakinyo na nadhani kama Kayembe akipata pengine kona nyingine ama watu ambao wenye experience zaidi watampa zile vitu vinaitwa zile trick of the trade, watamuongezea maarifa zaidi katika ulingo.
Ni bondia mzuri
Nadhani hapo walipofika na pale walipomfikisha, nadhani ndio mwisho wao.
kabisa.
Maoni yangu, lakini maoni yangu, maoni yangu, maoni yangu, maoni yangu.
Ni maoni yako na scorecard yako naiona. Bahati mbaya hujaifunika scorecard, nimeiona. Kwa hiyo nimeona nini ambacho kinaendelea. Hujapishana na mimi, hujapishana na Mfaume. Unamwona stability yake anachofanya na yeye pia vile vile sasa hivi.
Yaani huyu bondia ni mzuri, anafanya vitendo vyote vya kuonekana yeye ni mzuri. Anafendi, anapisha, anabobi, anajibu mashambulizi. Kwa hiyo ni bondia mzuri.
Hebu sikiliza nini kinachoimbwa huko ndani. Sikiliza ni nini?
Yuko nyumbani Mwakinyo, kwa hiyo kelele na nderemo, vifijo kama hivi tunavitegemea. Lakini hongera zimwendee Kayembe, kwa kweli amefanya hili likawa ni pambano la kusisimua.
Mvumilivu. Kapokea target nyingi lakini ni mvumilivu.
Na ameamua, ameona kwamba bora imalizike. Naam, imemalizika. Hii inaitwa kipigo cha COVID. Kama corona ilivyoondoka Tanzania, basi corona imeondoka hapa katika uwanja wa Mlimani City. Hassan Mwakinyo ametenda haki kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Nakwambia tena Mfaume, nakwambia Jimmy, hiki ni kipigo cha corona. Kama rais wa Tanzania alivyosema corona imeondoka, basi ndio hii corona imeondoka, na nina uhakika scorecard yangu mimi inanionyesha kabisa huu mkanda wa WBF Super Welter umebaki nyumbani. Hassan Mwakinyo katenda haki kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kabisa.
Decisions after scoring the points. Judge number 1, Anthony Ruta, scored 116 to 112. Judge Abdallah Neneko scored 119 to 109. Judge Sasque Mtulia scored 119 to 109. And the new WBF champion is Hassan Mwakinyo.
Binafsi kwa mimi nilivyotrainiwa na kocha Hamis Mwakinyo pamoja na kocha Moma, ningecheza mchezo wangu ambao watu wamenizoea nao, ningeweza kushinda knockout, lakini ingekuwa haina ladha. Na last time watu walibeza sana ushindi wangu, ni kwa sababu nilipigana, sikufanya boxing. Lakini leo niliamua kuonyesha boxing kwamba naweza kucheza boxing, lakini naweza kupigana pia. Kwa hiyo itakuwa imeonyesha Watanzania wale wapenda michezo kwamba Mwakinyo anaweza kupigana na anaweza kucheza.
I was just very sad about when it arrived round 6. You guys got a strategy to switch off electricity so that Mwakinyo can recover. That's I was sorry for that.